Unamtazama vipi Engineer Hersi Said?
Ni bonge moja ya kiongozi, lazima tukubali.
Anahitajika kiongozi kama yule Simba Sports Club.
Kabisa. Simba tunahitaji kiongozi kama Engineer Hersi. Huo ndio ukweli. This guy, marvelous, fantastic. Wow. Bonge moja ya kiongozi. Engineer amekuwa kiongozi bora na ameprove hilo. Kawatushinda watu wengi pale Simba. Unaelewa eh? Kuna utawala wa engineer kachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Unaelewa? Kampiga Simba nje ndani mara tano. Katupiga bao 5-1, katupiga bao 2, katupiga bao 1, katupiga bao 1, katupiga bao 1. Kwa hiyo engineer. Leo engineer unaona anavyoorganize wanachama wake. Wanachama wa Yanga wako pamoja. Ile neno nguvu moja lipo Yanga, halipo Simba. Kazi ya engineer. Wako unaona wanafurahi, wanakumbatiana, wanaalikana kwenye events mbalimbali, wanajadili mambo yao. Huo ni umoja ameleta engineer Yanga pale. Unaelewa? Viongozi, nikuulize swali. Leo kukaa meza moja ya kiongozi wa Simba ni kazi ngumu sana kuliko kukaa meza moja na waziri wa nchi. Yaani ni rahisi kukutana na waziri labda wa habari au ni rahisi kukutana na waziri wa afya nchi hii kuliko kiongozi wa Simba. Hata hao machawa wao waulize mara mwisho kapiga picha na kiongozi wa Simba lini? Viongozi wa Simba na wanachama wamekaa, kuna gap kubwa kati ya viongozi wa Simba na wanachama, ni mbingu na ardhi. Engineer yuko karibu na wanachama wake, yupo karibu na influencers. Ikitokea jambo na waita wazee, tunaendaje hapa? Bana mzee, tunakwenda mwe. Tunafanya hiki hivi. Unaona ana interact na wachezaji, wanachama wake, engineer huyo anawashirikisha. Bana klabu yenu tunafanyaje? Klabu yenu wananchi mnasemaje? Tufanyaje? Anataka mawazo kwa wale waliomchagua. Viongozi wa Simba wapigi simu kwetu sisi watu hawatuiti kwamba njooni tuzungumze haya. Hakuna. Huyo ndio engineer. Kafanikiwa sana na akatunyosha mno kwa viongozi hawa. Ay. Kaka engineer hatari kwa viongozi hawa. Engineer atatunyosha sana. Kama Ngungu atakuwa hapa. Brother, ile brain engineer sio ya kawaida brother. Brother, yule jamaa hatari. Kaka engineer amenyosha Yanga, amenyoka hivi. Wanaongea lao moja. Kuanzia wanachama, mashabiki, ameunganisha matawi, ameunganisha wanachama, influencers, wachezaji, wote lao moja, wana upendo. Uongozi wa Yanga una upendo na mashabiki wao, una upendo na mashabiki wao, wanachama wao. Uongozi wa Simba hauna upendo na mashabiki, hauna upendo na wanachama, wametugawanya gawanya kama vipande vya siagi. Wao wako juu sana. Yaani kuna gap kubwa kati ya kiongozi wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba. Leo kuna watu mle ndani Simba, hapa Simba. Kuna mtu hajawahi hata kuonana na kiongozi hivi. Kumfikia kazi, tutamfikiaje kwa mbali? Lakini engineer unaona kila siku kana godi Yanga wale. Wakina Mwalimu Yanga, unaona anakaa engineer apiga naye picha, apiga naye story. Ile inajenga mapenzi, mahaba, ile tunasema interaction ya viongozi na wanachama. Kuna kitu fulani ambacho kinajengwa pale. Ile bond ya nayo brother. Leo utawaambia watu engineer mbaya, watakuelewa. Watakupiga mpaka wakuue.
Sawa, kwa pale Simba ukiangalia Simba Sports Club, unamwona mtu gani akipewa nafasi hiyo anaweza kuwa kama engineer?
Hiyo siri yangu, kwa sababu nikimtaja leo Yupo kaka, yupo mzuri tu Yani wapo wengi, sio yeye tu, wapo wengi sana pale Simba na uwezo ambao ukipewa nafasi unaweza ukainyosha Yanga hii ikarudi mikono nyuma.
Ila yupo. kabisa.
Leo jina nyuma mwiko halina nguvu tena, kwa sababu unamuita mtu nyuma mwiko anakupiga mara tano. Sasa kati yake na wewe nani mwiko ambao uko nyuma? Sasa unaona nzuri. Kwa hiyo leo utatamba nini leo mtaani Simba wewe Yanga akatupiga nje ndani. Sisi ni wa kawaida kwa Yanga, ni timu pekee ambayo anaifunga kirahisi kuliko timu yote. Yaani ni rahisi Simba kufungwa na Yanga kuliko Yanga kumfunga labda Namungo au kumfunga Mashujaa au kumfunga Tabora. Yaani leo Yanga ni rahisi kumfunga Simba, rahisi kuliko Yanga kumfunga Tabora United.
Ulisema haiwezekani kiongozi kakaa miaka 4 hajai kupata jezi ya Simba. Najua namrejelea nani? Hiyo inasadifu kweli?
Hiyo kwangu mimi sio kubwa sana. Sio kubwa sana. Ni minor factor au minor agenda. Lakini kwa big viongozi kuvaa jezi, kuvaa jezi kwangu mimi kiongozi atende. Atende. Huyu Mangungu kamuulizeni mara mwisho amewahi kuhudhuria mazoezi lini? Au Trageni mara mwisho amewahi kuhudhuria mazoezi lini pale Mo Simba Arena? Kuona wachezaji wanacheza mazoezi kwamba amehudhuria session ya mwalimu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lini mara mwisho ameenda kuhudhuria?
Sawa.
Hiyo video mkipata, nyie 7 Media mkipata, njoo niwape milioni 1. Yaani ya mwaka huu, mkipata video ya Mangungu ameenda mazoezini kuhudhuria mechi timu ya mazoezi msimu huu, Timu inafanya mazoezi, inajiandaa na mechi fulani msimu huu.
video ya Mangungu
Mkipata hiyo video njoo mchukue milioni 1. Pale Simba Arena. Kama mechi ya ligi kuu Simba anajiandaa mechi ya ligi kuu dhidi ya fulani, basi viongozi wa Simba Mangungu na Tragena na wajumbe wake wako pale wanaangalia mazoezi. Hiyo video ukipata unapewa milioni 1 7 Media.
Sawa.
Sisi watu wa Kigoma tuna thamani zetu, unanielewa? Yes. Kwa hao tuachane nao. Sisi ambao hatuna sauti, wanavyosema hatuna sauti, kwa umoja wetu huu huu tutawashinda wale wachache. Kwanza hawafiki hata 20 ya influencers wenyewe ambao wako upande wa viongozi. Hawafiki hata watano ambao kazi yao ni kupokea posho kila siku, wanatumia posho zao kwenye simu zao, unanielewa? Hawafiki watano hata 10. Kwa hiyo tuwaache, watampona Dr. Mo, watamzushia skendo hii ili kuua ajenda. Lakini tukifocus na hili, hakuna kwenda Simba Day bila viongozi wa Simba kujiuzuru, Mangungu na watu wake. Hatuendi Simba Day, hatuvai jezi za Simba nchi nzima na duniani kote za msimu mpya mpaka viongozi wameachia madaraka, unanielewa? Hatuendi uwanjani kote kote, waende machawa wao mpaka viongozi wao wametoka madarakani. Wana Simba nchi nzima tuungane, mashabiki, wanachama, wenye viti wote kwa pamoja. Hakuna kununua jezi wala kuja kuna Simba Day. Simba Day mwaka huu haipo. Kama hawatoki madarakani, watatuheshimu. Hawatuthamini hawa. Mangungu tumemwajiri sisi, leo anajifanya ndio bosi wetu. Anakuja na kauli za kitoto kabisa, tuleta sisi hapa watu wazima kutuona sisi hatufai. Oh, mimi nimekaa katiba, hawa wapiga kelele wasiokuwa wanachama, mimi nimekaa katiba. Ah, sisi wapiga kelele, sisi sio wanachama. Sawa. Sawa. Tumekubali wewe mwamba, lakini wewe tumekuajiri ukaitetee klabu, wewe ni mwajiriwa wetu. Unahitaji kiburi wewe? Umefanya kipi kipi kipi? Yaani mimi leo na akili zangu na ndevu zangu hizi nikae naweza kumsifia Mangungu leo. Wakati juzi nimepigwa na Yanga bao 2. Na mimi na akili na kichaa. Mimi na akili na ndevu zangu hizi brother, mimi nikae naweza kumsifia Mangungu. Tumekosa ubingwa mara miaka 4 mfululizo. Unajua hata hao influencers wangu hizi hela hizi njaa mbaya kaka. Yaani njaa mbaya. Ndio maana sisi Waislamu Mwenyezi Mungu asema ukisujudu, ukienda kuswali ile sijida ya mwisho, kuna dua unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na umaskini. Utaomba yote akujalie jana, lakini dua ya mwisho kabisa, sijida ya mwisho, mwambie Mwenyezi Mungu akuepushe na ufakiri.
Mungu akuondolee umaskini.
Kuna athari kubwa brother kuwa fakiri. Kuna watu wasaiti mpaka dini zao kwa sababu ya umaskini. Unaelewa? Muombe Mwenyezi Mungu sana akunusuru na ufakiri. Hawa influencers wa Simba wengine hawa ambao wameweka upande wako upande wa uongozi, wanatetea viongozi, hawataki kuongea mpaka leo unaona wako kinywa. Watafuteni. Utawasikia wanampona Dr. Mo, Dr. Mo. Hey, wana kazi yao kulipo. Sasa hivi wameanza kuniambia mimi sio mwanachama. Unaelewa eh? Mimi sio shida.
Mwanachama.
Ah, sio mwanachama sawa. Kwa hiyo ndio nisongee. Ni shabiki. Klabu sitambua mshabiki. Na kadi za ushabiki nazo. Na hiyo mwanachama nazo mmekataa sio mwanachama. Okay, sio mwanachama wa Simba. Basi mimi shabiki wa Simba. Katiba ya Simba inatambua nani? Shabiki wa klabu ya Simba. Unanielewa? Ndio maana kamletea mfumo wa katiba wa kadi za mashabiki. Unanielewa? Wataanza kulizushia saizi. Saizi wameanza kutengeneza skendo. Juzi wameitwa, jana wapigwa simu. Baadhi ya influencers. Najua kila kikao wanachokifanya wao na uongozi. Mimi najua, mimi ndo Dr. Mo mzee za Cuba. Naeletewa, najua. Waanze kufanya press conference, wafanye interview mbalimbali za kutuponda sisi. Nawaambia watashindwa, watalegea kwa uwezo wa Mungu na hawatoweza. Umeelewa? Mimi ni Dr. Mohamed Mo, kwetu ni mbali kilomita zaidi ya 1700. Hakuna atakayeweza kufanikiwa kwenye nguvu ya umma. Na wanasimba wengi nyuma, mamilioni ya watu watunga mkono na wamesema Dr. Mo endelea, tuko pamoja na wewe. Wale wote wanaojitambua wanasema Dr. Mo endelea, tuko pamoja na wote ambao hawajitambui ndio hao wanapiga kelele viongozi, wanawatetea viongozi. Hivi wewe unamtetea Mangungu kwa kipi? Unaitwa Viola bonge la dada. Unaelewa? Kwa kipi amefanya? Kaka, leo hii tukimtetea Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake tunaona ametenda. Daraja Kigongo Busisi feri kazindua juzi, uongo?
Kweli.
Wanasegerema wanapita vizuri pale, shughuli za kiuchumi zinafanyika. Unaelewa vizuri? Mishahara ya wafanyakazi, watumishi wa serikali Mama Samia ameongeza. Unaelewa vizuri? Si unaelewa vizuri? Reli ya kati inakaribia kukamilika. Tunaona juzi kuna treni ya mizigo imezinduliwa upya hapa. Leo Dodoma Dar es Salaam masaa 3 kama Ulaya. Zamani masaa 9 mpaka 10. Huyo Mama Samia unasema kweli huyu mtu anafaa kusifiwa. Unanielewa vizuri? Na mtu akikusikia msifia anafurahi kweli sababu mambo yanaonekana. Vituo vya afya vimejengwa zaidi ya 30,000 dunia nzima, Tanzania nzima, madawati yamefanywa kila kitu. Kaboresha elimu, leo elimu bure darasa kwanza mpaka darasa la 4. Unaelewa vizuri? Dr. Samia kafanya.
Unasikia paka raha kumsifia, lakini kuna mtu sifa sio za kwake atakapewe Mangungu. Kaka niache bwana.
Wanasema kawafikisha fainali.
Kaka niache bwana. Kaka niache bwana, kaka niache. Hiyo fainali hata Mzee Azim Dewji katufikisha sisi. Mzee Azim Dewji mwaka 1993 Mangungu alikuwa yupo hata kwa ramani ya mpira.
Sawa.
Katufikisha.
Kwa kikosi cha Simba Sports Club ukiangalia wachezaji hao ambao wametangaza kuondoka na ambao wanaweza kuondoka kumaliza mikataba yao, unafikiri ni sehemu gani kwenye kikosi cha Simba kinatakiwa kiboreshwe ama kipatiwe mchezaji ambaye ni sahihi zaidi kwa msimu ujao?
Ni idara tano. Idara, lakini hata tumsajili nani kama viongozi hao wataendelea kubaki madarakani, hatuwezi kuwa msimu ujao na kikosi bora.
Tano.
Unaelewa? Maeneo pungufu na klabu ya Simba ni eneo la back, center back katikati. Eneo la pili ni full back namba 2 namba 3. Ifanywe maboresho. Eneo la tatu ni kiungo mkabaji ambaye ameondoka Gusini kwa Jefa. Eneo la nne tupate mshambuliaji, central striker finisher, a good finisher. Na eneo la tano ni kiungo mshambuliaji, playmaker, mpishi au fida hatuna. Simba. Hao maeneo ya kufanywa kazi timu itakuwa bora, lakini haiwezi kuwa bora kama viongozi wapo madarakani. Unaelewa? Kwa eneo la kwanza la usajili msimu huu ni viongozi. Tusajili viongozi wengine wapya. Hawa hatufai. Usajili uanzie kwa viongozi wa Simba. Wafanywe usajili upya. Wakishakukutishwa wale, hata kumsajili mchezaji wa kawaida atafanya vizuri msimu ujao. Believe me or not.
Sawa, kipindi hiki kilichobakia unafikiri hiyo transformation inawezekana kabisa, Dr. Mo?
Brother, inafanyika. Kuondoka hawa. Brother, hawa wanatoka hawa. Si mnasema watoki? Tusubiri. Si mnasema watoki?
Nimesema muda uliobakia muone kama mtakuwa mmeivuruga timu au mmeisheka.
Tusubiri. Hakuna hizi, unaona kauli kama hii ndio wanao, kuna wengine wanazo kumtani. Oh, tutulie, tutulie wapi? Tukisema ukweli wakati ligi inachezwa mnasema tuivuruga timu, tuache. Tunakuwa tunakaa kimya. Leo ligi haichezwi. Unaelewa? Ligi imefanyaje?
Haichezwi.
Mpaka mwezi wa 9 ndio muda wa kujisahihisha, tuumizane sasa hivi ili timu iwe bora mwezi wa 9. Muda gani tutakuwa sahihi sisi kuzungumza? Wa kufuata tathmini, wa kujitathmini, wa kufanya maboresho. Ndio muda huu. Kaka, inawezekana wakatoka madarakani na ikaitisha mkutano wa dharura wa haraka. Wana Simba wana sifa kuchukua wenyekiti, tunao, tunawajua.
Wapo.
Wapo wengi tu ambao wanaweza kupewa nchi ya hali, tutawachuja hawa wanafaa wapewe bodi waongeze. Timu itasajili vizuri msimu ujao, tunaingia msimu mpya, uongozi mpya, wachezaji wapya, mambo fresh. Afu uone kama ubingwa hatupati.
Sawa. Dr. Mo, nashukuru kwa muda wako na asante kwa maoni yako juu ya klabu yako ya Simba Sports Club. Lakini pia nikuulize, timu ambazo sasa hivi zimechangamka kusajili mapema kabisa ni Azam FC na Singida Black Stars. Unaziona katika nafasi gani msimu ujao?
Kubwa sana. Ndio maana tunaangalia viongozi hao watoke. Ndio maana tunaangalia viongozi hao.
Watoke.
Msimu ujao utakuwa ni msimu wa moto. Msimu huu si ni mgumu kwa Simba. Msimu ujao utakuwa msimu mgumu kwa Simba maradufu ya huu. Plus hawa viongozi tulionao hawa ambao mawazo yao ndio yale yale. Hatuwezi kutoboa. Azam FC wanaboresha kikosi cha Simba, kikosi chao, wanaboresha benchi lao la ufundi. Unaona wamemsajili Efraim Tibenge, moja ya makocha kubwa sana barani Afrika, wana CV kubwa sana ambao hata Simba tulitamani kuwa naye, lakini amesajiliwa Azam. Unaelewa? Wanaboresha benchi ya ufundi. Unafikiri msimu ujao alama tatu za Azam zitakuwa za design gani? Ni za jasho na damu. Unaelewa? Msimu huu tumechukua alama 4. Alama nusu tu tuchezee mechi ya pili. Refa akaamua kufanyaje? Kumaliza, ikatoka suluhu. Unaelewa vizuri? Mechi ya kwanza tumefunga bao 2 Zanzibar. Mechi ya pili hapo suluhu ya 2-2. Mtoto mdogo anatoka kwenye benchi dakika 87, dakika 85 Zidane ana equalize, ana level scoreboard. Tunapata alama moja kwa Azam. Sio timu nyepesi. Msimu ujao itakuwa timu gani? Jiulize. Utapata alama 6 kwa Azam? Utapata alama 2 au utapigwa nje ndani kama Yanga utapiga nje ndani tuitwa Viola bonge ya dada. Au Azam naona wewe hawa msimu ujao kwa Yanga umechukua alama 3. Sisi tumeshindwa kupata hata goli kwa Yanga. Goli tu msimu uliopita. Goli tu moja kwa Yanga tumekosa kupata. Ila Azam alichukua alama 3 kwa Yanga, Chamazi pale. Mtoto tunageuza huku, tunageuza huku, Joa Sanisoa anatuweka ya kwanza imo. Tunageuza ipo ya pili, ya tatu. Tukatoka pale tumetolewa kwenye FA nusu finali. Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka vizuri.
Msimu ujao wana nani? Wana Gamondi.
Wana Gamondi.
Kaka, shughuli tunayo. Shughuli alama 3 za Singida pia kazi. Unanielewa? Haya, bado Yanga yenyewe mama. Tunaanza nao mwezi wa 9. Kaka, mwezi wa 9 sifiki haraka kaka. Kama mambo ni hayo.